Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa msaada huo, mkuu wa wilaya ya Mkinga Kanali Maulidi Sulumbu ameishukuru benki hiyo kwa kuwaunga mkono na kuwapatia vifaa tiba hivyo vitakavyosaidia kuokoa maisha ya Watanzania.
Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru sana uongozi wa NMB wa kanda pamoja na wale wa wilaya yetu ya Mkinga kwa kuendelea kutuunga mkono katika kuhakikisha kwamba zahanati, vituo vya afya na hospitali vinapata vifaa tiba na huduma zingine. Asanteni sana. Sera yetu ya afya inahitaji kila kata iwe na kituo cha afya, iwe na zahanati, lakini na wilaya iwe na hospitali.
Awali akizungumza katika hafla hiyo akabidhi msaada huo, mganga mkuu wa wilaya ya Mkinga Dr. Joseph Ligoha amesema msaada huo umetolewa kwa wakati mwafaka kwa kuwa mahitaji ya vifaa tiba katika zahanati na vituo vya afya katika wilaya hiyo ni mkubwa.
Tambua hii sio mara ya kwanza kwa wenzetu NMB kutusaidia. Mwaka jana walitusaidia pia vifaa katika zahanati ya Mwandusi, na vifaa walivyotusaidia kama nilivyosema, bado anayewashauri ni mtu makini sana. Vifaa vyote walivyosaidia vililenga afya ya mama na mtoto kama ilivyo leo, kitanda cha kujifungulia na mashuka. Lakini mwaka jana wametusaidia oxygen concentrator, walitusaidia vifaa vya kujifungulia vinavyotumika kumsaidia mama kujifungua. Kwa hiyo walizingatia vifaa vya kumpimia mama kabla ya kujifungua, vifaa vya kutumika wakati mama anajifungua na baada ya mama kujifungua, yule mtoto akiwa na shida ya kupumua, basi atatumia hiyo mashine ya oksijeni.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga Zahra Msanga amesema msaada huo umekuja kwa wakati mwafaka ambao Rais Samia amekuwa akisisitiza huduma za afya kuboreshwa nchini, huku meneja wa NMB kanda kaskazini Dismas Prosper akielezea dhamira ya benki hiyo kwa Watanzania.
Leo benki ya NMB iliona kwamba ije katika wilaya hii ya Mkinga, hasa kituo cha afya cha Mkinga, na tumefanikiwa kutoa mashuka 100 pamoja na vitanda viwili. Kama unavyoviona ni vile vitanda ambavyo vinatumika na kina mama wakati wa kujifungua. Tunajua kwamba vitaweza kwenda sasa kutumika vizuri kuwasaidia wananchi ambao watafika katika kituo hiki cha afya kuendelea kupata huduma nzuri.
Benki ya NMB kwa mwaka huu imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kutoka katika 1% ya mapato yake ya kila mwaka ili kuzirudisha kusaidia huduma za afya na elimu kwa jamii. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.